Global Exclusive.
Akaniuliza kwanza, huu ulioambatana naye ni nani? Nikamwambia huyu nilioambatana naye ni rafiki yangu, nimekuja naye kanisindikiza. Akaniambia kwamba huyu mtu hatakiwi kuwepo hapa, atoke. Haya mazungumzo, mahojiano ni ya wewe na sisi maafisa wa TRA na ni asiri, hatakiwi mtu kuyajua. Nikamwambia hapana, mimi sina mahojiano na siri. Huyu hapa mpango yangu yote ya kibiashara naifahamu. Hakuna siri ambao asiyojua ya kwangu. Leo mlishanifilisi, mmeshaiba mali zangu, mlishaniletea madhara ambao mpaka mmesababisha dada yangu amepoteza maisha, mke wangu ameathirika, halafu unaona kwamba kunihoji nalipaje kodi ndio lenye faida. Nikamwambia ungekuwa na busara na kama kweli ungekuwa ni mpelelezi ambao unajua kazi yako, nilifikiri kwamba wewe utakiwa upelelezwe. Nilifikiri labda mmeniita kwamba mmemuita Kenneth Kato aliyefunga duka langu, mmemhoji, mmemuita Kitha Abrahamu aliyefunga duka langu, mmemhoji. Sasa mnataka labda mimi nije nitoe maelezo ili kwamba kama ushahidi baadaye atakapopelekwa mahakamani watu hawa, ili mimi niweze kuja kufanya nini? Nije kuwa shahidi wa upande wa serikali. Lile faili langu lilifunikwa, yule afisa wa TRA hakuwajibishwa, wale mapolisi wa kuwajibisha mpaka tumekuja kufikia.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455.
Wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumeamua kukuletea exclusive interview nyingine kwa mara ya tatu kumhusu Hamisi Ramadhani Ntunzwe ambaye ana mgogoro na watu wa TRA. Kwa mara ya kwanza alikuwa akizungumzia kuhusiana na janga ambalo lilitokea na watu wa TRA, lakini kwa mara ya pili tukaja tukazungumza na msemaji wa wafanyabiashara Tanzania, lakini kwa mara hii ya tatu ikiwa ni Aprili 6 ya mwaka 2020, TRA walimwandikia barua ya kumtaka kufika ofisi za TRA ili waweze kuzungumza mawili matatu ama kujadili kuhusiana na masuala ya ulipaji wake wa kodi. Lakini baada ya kuwa ametupatia taarifa hiyo, tukaona ngoja tuzungumze naye kupata mrejesho wa kile ambacho yeye alikwenda kukifanya pale TRA. Je, amepata alichokifuata au alichokitarajia ama ni kitu gani? Na hapa tuko na Hamisi Ntunzwe. Habari yako?
Sama kwema, habari zenu?
Kwema? Salama tu. Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu, sijui nyinyi.
Ndio. Pilika na maisha.
Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ndio.
Tunaendelea na changamoto za hapa na pale.
Sakata lako vipi?
Sakata langu namshukuru Mungu maana bado linaendelea. Ndio maana nimesema namshukuru Mungu. Maana naona sakata tena limerudi kuibuka upya baina ya mimi na maafisa wa TRA. Kama mnavyojua, wameanza kunishambulia kuanzia 2016 mpaka kufikia kipindi kile nilichoweza kuwaita, mkaja tukafanya mazungumzo, nikawaomba mnipazie sauti kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu ili waweze kujua kinachoendelea hasa baina ya mimi na maafisa wa TRA waliopewa agizo na Mheshimiwa Rais. Sasa nilitarajia kwamba ili swala haya tunafikia kikomo cha kulimaliza, lakini limekuja kubadilika, limekuja na sura nyingine. Tarehe tatu mwezi huu wa 4 alifika afisa wa TRA hapa dukani kwangu, alikuja na barua hii hapa ambao mnaiona hii hapa. Mnaiona hii barua alipokuja zilikuja ziko mbili. Huyu afisa akaomba nimsainie, mimi nikafanya hivyo, nikasaini ile barua ya kwake, akaondoka nao nilikuwa nimeisaini, halafu yeye akaniachia kopi. Alivyoniachia kopi hii, nilivyoisoma ni notice ambao kwamba anasema kwamba yahusu notice chini ya kifungu namba 44 cha sheria ya usimamizi wa kodi wa mwaka 2015. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Kwa kuzingatia matakwa ya kifungu namba 44 cha sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 yanayompa mamlaka kamishina, yanayompa mamlaka kisheria Kamishna mkuu unatakiwa kufika kwa mahojiano kuhusiana na masuala ya kikodi kwenye biashara zako bila kukosa. Mahojiano yatafanyika makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, barabara ya Sokoine, idara ya upelelezi wa kodi, ghorofa ya 4, siku ya Jumatatu tarehe 6 Aprili 2020 saa 5 asubuhi. Tafadhali unafahamishwa kuwa kushindwa kutekeleza matakwa ya notisi hii ni kosa chini ya kifungu namba 85 cha sheria ya usimamizi wa kodi wa mwaka 2015. Kwa pamoja tunajenga taifa letu, ambaye amesaini hapa Kiumi A Kiumi, kaimu meneja upelelezi wa kodi kanda ya Dar es Salaam. Sasa nilipopata barua hii hapa, baada ya kuisoma leo, kama nilivyoamriwa nifike katika ofisi za TRA, nimeenda saa 5 kasoro dakika 10 nikawa nimefika pale mapokezi. Nilipofika mapokezi nikaona wale kina dada wako pale, nikawapa hii barua. Nikamwambia jameni, mimi nilipewa barua, sasa naomba mnielekeze ni wapi. Ndio wakanielekeza kwamba niende ghorofa ya 4. Tena kuna mtu akawa afisa mmoja amepita, wakaniambia niondoke naye. Ndio nimeongozana naye mpaka ghorofa ya 4, na mimi tukiwa tumeambatana na Msifuni Mzava, kwa sababu sikuenda peke yangu, ilibidi twende wawili kulingana na hofu ambayo huwa naipata juu ya maafisa wa TRA. Kuondoka peke yangu huwa anashindwa, lazima niambatane na nani? Na mtu. Yule bwana alivyotufikisha ofisi kwa yule bwana aliyoandika hii barua, nimemkuta yuko ofisini akawa anaongea na simu, mimi nimevuta kiti nimekaa ofisini kwake. Baada ya hapo sasa kamaliza kuongea na simu nikamsalimia. Nilivyomsalimia akaja akakaa pale tulipokuwa tumekaa, akavuta naye kiti akakaa. Nikamwambia bwana, mimi nilipokea barua ambayo ilinitaka nifike hapa saa 5 na saa hizi ni saa 5 na kasoro dakika 5. Akasema kweli barua nilikutumia mimi. Baada ya kusema nikasema basi nimefika, nataka nijue kinachoendelea. Akaniuliza kwanza, huu ulioambatana naye ni nani? Nikamwambia huyu nilioambatana naye ni rafiki yangu, nimekuja naye kanisindikiza. Akaniambia kwamba huyu mtu hatakiwi kuwepo hapa, atoke. Haya mazungumzo, mahojiano ni ya wewe na sisi maafisa wa TRA na ni asiri, hatakiwi mtu kuyajua. Nikamwambia hapana, mimi sina mahojiano na siri. Huyu hapa mpango yangu yote ya kibiashara naifahamu, hakuna siri ambayo asiyojua ya kwangu. Kwa hiyo ndio maana nimependa na yeye awepo. Yeye akagoma, akasema hapana, ile mwenzangu atoke. Nikamwambia kama anatoka huyu na mimi meneja wangu Msifuni Mzava.
Nani yule meneja wako?
Nikamwambia basi kama huyu anatoka na mimi siwezi kubali kukaa na nyinyi nikiwa peke yangu kwa sababu siwaamini, nataka huyu bwana awepo. Baada ya kuwatamka akasema basi subiri. Ndio tulipoinuka akatutoa ofisini kwake akatupeleka ofisi nyingine. Tukaingia chumba ambacho nimekuta kuna holi kubwa, kuna wafanyakazi wengi wa TRA. Baadaye kuna chumba kiko upande wa kulia ambacho akafungua mlango tukaingia. Tulipoingia mle nimekuta kuna viti 6 na cha saba kiko pembeni. Mimi nikavuta kiti nikakaa na Msifuni akavuta kiti akakaa na yeye. Baada sasa hapo, baada ya kuwa tumekaa mle, anasema nakuja. Yeye akatoka nje akaenda akatuacha mle ndani. Ilikuwa saa 5 kamili. Tumekaa mpaka saa 5:30 tuko wawili tu mle kwenye chumba kile. Mimi nikaona hapana, kwa nini wametuleta kwenye chumba ambacho hakina mtu, halafu amesema anarudi, halafu nusu saa imepita tumekaa peke yetu. Nikasema hata kuna nini humo ndani? Mimi nilazimika nikainuka pale nikafungua ule mlango nikawafuata wale maafisa walikuwa pale varanda la pili. Nikamwambia jameni, mbona mmetuleta kwenye chumba ambacho hakina mtu? Nyinyi wote maafisa wote mko kwenye vyumba hivi mmejaa na vyumba vingine, lakini kitu mlichokuja kutuweka mimi na mwenzangu, mbona hakina mtu? Kuna nini humu ndani? Umeona nilivyomwambia hivyo, basi dada wakati anasema wakati ananiangalia dada mmoja ndo akasema hebu basi samani mzee, ngoja nimfuate. Ndo alivyoondoka akaenda, mimi nikarudi mle ndani, akaenda kamuita yule huyu ambaye aliniandikia hii barua, huyu mkubwa wao mwenyewe. Ndo alipokuja, alipofika pale akavuta kiti na yeye akakaa. Alipokaa nikamwambia bwana, inakuwaje wewe umeniita, umeniambia mna mahojiano na mimi saa 5, sasa unatuleta humu kwenye chumba ambacho hakina mtu, halafu natuacha peke yetu nusu saa nzima, kuna nini humu ndani mpaka tukae sisi peke yetu nyinyi bila kuwepo mtu yeyote yule? Asa bwana samani na nini, tulikuwa nasubiri wenzangu waje tuendelee na mahojiano. Nikamwambia ina maana kwamba nyie mpaka mnaniambia saa 5 mpaka saa 5 nafika, mmenitia kwenye mahojiano ambayo hamjajiandaa. Umeona? Nikamwambia basi waite wenzako waje ili tuweze kufanya nini, nisikie mnachotaka kunihoji. Ndio wasema kwamba tunachotaka kuhoji, tunataka kujua habari Za wewe unalipaje kodi? Ni jinsi gani unavyolipa kodi? Nikamwambia nataka ujue unavyolipa kodi mimi. Nikamuuliza samahani kwanza, kabla hujajua mimi nalipaje kodi, naomba, nikamwambia hii barua wakati nimeipata, nikamwambia mimi barua wakati nimeipata nilijua kabisa kwamba sasa ule mgogoro wenu sasa ndio umenitumia barua, labda tayari hesabu zangu zilishakamilika. Nilijua mimi nakuja kusaini kwa ajili ya malipo, sikujua tena kama nakuja kwa ajili ya mahojiano. Nikamwambia sasa tutaendelea na mahojiano gani wakati swala la kwangu halijamalizika? Ina maana hili la mahojiano la mimi ya nyinyi lina faida kushinda mimi mali yangu ambayo inatakiwa nilipwe. Nilipomwambia akasema, oh bwana wewe, mimi lazima, ndio maana nimekuita, mimi nakuita kwa muda wote ule. Hivyo niambia, nikamwambia sasa samahani, nataka nijue wewe una miaka mingapi kwenye hiki kitengo cha upelelezi kama mkubwa. Akasema kwamba ana zaidi ya miaka 20. Nikamuuliza sasa zaidi ya miaka 20 ina maana sasa, yani zaidi ya miaka 20 ina maana hujui nalipaje kodi mimi? Ndio nataka ujue kwamba nalipaje kodi. Akasema oh, ndio maana nimekuita leo, sisi tunakuita kwa mtu. Nikamwambia sasa kama nikuniita umechelewa. Kama unataka kuniita ilikuwa usubiri 2015, kama ingetaka utende haki na kama ulikuwa na halali ya kuniita mimi. Mgogoro mimi na nyinyi umeanza 2016. Kwa nini kutoka 2015 kushuka chini ndio itakiwa uniite uje unihoji ninalipaje kodi? Aidha kwa sasa hii tofauti na hivyo itakiwa usubiri tumalize mgogoro uliopo, mkisha nilipa pesa zangu kwanza, halafu ndo mniite sasa mnihoji kwamba nalipaje kodi. Halafu sasa ni kitu hata hivyo kinashangaza, na maana wewe hapa ofisini umeajiriwa, hata wajibu wa kazi yako hujui. Kama unaweza kukaa miaka 20 halafu hujui kwamba mimi nilikuwa nalipaje kodi. Leo mlisha nifilisi, mmeshaiba mali zangu, mlishaniletea madhara ambayo mpaka mmesababisha ndugu zangu dada yangu amepoteza maisha, mke wangu ameathirika, halafu unaona kwamba kunihoji nalipaje kodi ndio lenye faida. Nikamwambia ungekuwa na busara na kama kweli ungekuwa ni mpelelezi ambao unajua kazi yako, nilifikiri kwamba wewe utakiwa upelelezwe. Nilifikiri labda mmeniita kwamba mmemuita Kenneth Kato aliyefunga duka langu, mmemhoji, mmemuita Kitha Abrahamu aliyefunga duka langu, mmemhoji. Sasa mnataka labda mimi nije nitoe maelezo ili kwamba kama ushahidi baadaye atakapopelekwa mahakamani watu hawa, ili mimi niweze kuja kufanya nini? Nije kuwa shahidi wa upande wa serikali. Sasa kumbe mnaniita ujue habari za kodi. Kwa hiyo ina maana nyie mna uhalali, waliofunga duka langu na kusababisha mali yangu kaibiwa na madhara niliyoyapata, wana uhalali wa kuendelea kuishi tu na kufanya kazi TRA pasipo kuhojiwa. Ila mimi nilioendelea kuumizwa bado mnaendeleza tu kuendelea kunisumbua na nini. Kwa hiyo ina maana umeniita mnitishe. Nikamwambia kitendo cha kuniita kwamba leo mnataka mjue nalipaje kodi, mtu ambaye una zaidi ya miaka 20 hukuwahi kufuatilia kujua nalipaje kodi. Kwa hiyo kama mnaniokopesha juu ya swala hili. Leo nimeshautangazia ulimwengu kwa madhara ambayo mnataka kunisababishia nyinyi, madhara ambayo mlishanisababishia, halafu sasa mnabadilika mnataka tena mnihoji tena. Ina maana mnaanza kunitafutia makosa. Nilichomjibu nikamwambia sasa bwana sikiliza. Mpaka mnaniandikia barua hii hapa, ninadhani mmeshakaa kikao mkaona kwamba huyu tukimhoji kwa najua hata makosa mlishayaandaa kwa ajili yangu. Kwa hiyo nikamwambia kwamba sasa cha msingi mmezoea mkiwa mnaniita ofisi za TRA mlishaandaa na askari. Kwa hiyo naomba askari mliowaandaa kwa leo wanikamate tu waniweke. Kwa hiyo alivyotuweka kwenye kile chumba ambacho tumefika mle tumekaa, baada ya kukaa nusu saa ile tukiwa tumekaa sisi watu wawili, yeye alivyotoka nikalazimika na mimi nikatoka, nikawaona waliokuwa mapokezi pale, nikaambia mbona mmetuweka kwenye chumba cha pekee yetu na nyinyi hakuna hata mtu mmoja kati yenu, kuna nini? Ndio yule binti akaamua kumfuata yule bosi wao, akaja, ndio tulipoendelea kukaa naye. Baada hapo nikamwambia hasa naomba uwalete hao wenzako ili tuweze sasa niwasikilize na niwajue ni wakina nani na nijue haya mahojiano yana mko wangapi nyinyi. Umeona? Akainuka akawafuata. Kila alivyokuwa anaenda kuongea nao wenzake, alikuwa akirudi peke yake bila wale wenzake. Tunakaa naye tena tunaendelea kuhojiana mimi na yeye. Baadaye tena akatoka kama safari tatu, lakini wale wenzake wakawa hawaji. Nikafikia hatua nikamuuliza kwamba sasa hawa wenzako wanatoka wapi? Wanatoka taasisi nyingine kuja hapa? Akasema hapana, wako hapa hapa TRA, tuko nao humu ndani. Kama mko nao ina maana wananiokopa kuja kufanya mahojiano na mimi, siwaje sasa ili niwaone na niwajue ni wakina nani. Baada ya hapo akatoka tena kuwafuata, wakawa hawakuja. Sasa kwa sababu barua yao kama nilivyowaonyesha hii hapa ilikuwa inazungumza kwamba mkutano utaanza saa 5 kamili. Tayari mimi saa 5 kamili nilikuwa nishafika pale kwao. Ilivyofika saa 7 kasoro dakika 5 hakuna kinachoendelea. Nikaambia bwana, naona kumbe mlikuwa hamjajiandaa kufanya mahojiano na mimi. Kwa mimi naondoka zangu.
Ili sasa nyinyi kama mtakuwa mnanihitaji mtanitafuta kwa muda mwingine. Umeona, ndio nilipolazimika mimi nikatoka nikamuita na mwenzangu tukafanya nini? Tukatoka zetu. Ndio maana nimeona hasa leo ni bora tena niwaite waandishi wa habari ili mje ili msikilize na nyinyi wenyewe kinachoendelea. Kwa sababu nadhani kwamba swala langu lilipokuwa limefikia sikuwa nahitajika tena kusumbuliwa na afisa yoyote yule wa mamlaka ya mapato. Kinachotakiwa sasa hivi nafikiri ni utekelezaji tu kwamba wanilipe haki zangu. Sasa kitendo cha kuwa wananiandikia barua kama hizi hapa, ina maana wanaonyesha wananitisha. Ina maana tayari hawa nia walionao kwangu wananiandalia, ina maana kesi zingine. Na kwa ni kwa kupitia vyombo vya habari ni waombe tu wa maafisa wote wa mamlaka mapato TRA. Mimi nilikuwa ni mlipa kodi mzuri na kodi zote ambazo kwa nahitajika kulipa nilikuwa nikilipa vizuri, na mpaka hivi tunavyoingia tunaanza mgogoro 2016 hakuna kodi yoyote ile ambayo nadaiwa na mamlaka na mapato. Kwa hiyo nilikuwa nalipa kodi zangu zote, ila baada ya duka kufungwa na mali yangu kuibiwa mpaka sasa hivi najua nachodaiwa mamlaka mapato haizidi milioni 3. Hiyo naifahamu. Sasa kama wana agenda yao ya asiri, kama kuna madai mengine ambayo wameandaa kwa ajili yangu, naomba tu wanipeleke mahakamani ili tukakutane kwenye sheria. Halafu pia wamekuwa wakiniita kwenye ofisi zao, lakini sasa nashindwa kuelewa dhamira ya kuniita kwenye ofisi zao ni nini. Hebu jiulize. Wameniambia mkutano unafanyika saa 5 kamili. Mimi saa 5 kasoro dakika 10 nimefika pale. Nimewekwa kwenye chumba, yani kwenye karantini tuseme, na maana wameniweka kwenye karantini masaa 2. Umeelewa? Wao wenyewe ambao wanategemea kunihoji, bosi wao yeye ndo mkubwa. Sasa kama yeye ndo mkubwa na yeye ndiye ameniandikia hii barua, yeye ndo ameisaini. Sasa wanashindwaje kufika wenzake? Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba hata wao wanafanya vitu ambavyo wanauoga navyo. Halafu ni mtu ambaye ana zaidi ya miaka 20 anafanya kazi ya upelelezi na ni mkubwa. Yaani mimi nafanya biashara hapa Kariakoo na zaidi ya miaka 10. Hakuwahi kuniita hata siku moja. Yaani hakuwahi kujua kwamba mimi nalipaje kodi, hakuwahi kujua kwamba labda mtiririko wa kwangu nilikuwa nalipaje kodi. Ni vitu ambavyo kwa kweli haviingii akilini. Umeelewa? Ina maana hata kitengo anachokisimamia hakitendei haki. Wewe unapofikia hatua mtu anaye zaidi ya miaka 20 hajamuita mfanyabiashara kwamba akamhoji, halafu haijawahi kutokea hata siku moja, kumbe hata ulipaji wangu wa kodi yeye hafanyi nini? Haufahamu. Leo tuna mgogoro, ameshaiba mali zangu, inatakiwa hasa mali zangu anirudishie, anaanza kunipa barua za vitisho. Hii ni barua ya vitisho kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba nimemfahamisha kwamba tayari mpaka wananiandikia barua hii hapa, tayari wao walishakaa vikao na kuna kitu ambacho walishakidhamiria. Mpaka nimemuuliza, na inawezekana mmeshaniandalia hata kesi ya uhujumu uchumi. Vipi, iko tayari askari waje wanichukue hapa ili mnipeleke mahakamani? Akawa anacheka. Kwa hiyo ndio maana nimeamua, na naomba waandishi wa habari na vyombo vya habari mnivumilie. Mwanzoni wakati tunafanya vikao mimi na wao, walikuwa wakiniambia kwamba vyombo vya habari visijue, rais asijue, waziri mkuu asijue. Ila sasa mimi nilichokidhamiria, hata hii barua walionitia leo hakuna kilichofanyika. Na hata kama watakuwa wananiita kwenye vikao vyote vile, kila kitakachokuwa kinafanyika baina ya mimi na maafisa wa mamlaka ya mapato, nitakuwa nawaita vyombo vya habari na waandishi wa habari ili kuwajulisha kwamba kinachoendelea ni nini. Sintokubali tena kufanya vikao vya siri kama tulivyokuwa tunafanya vikao vya siri. Kwa kila kikao cha mimi na mamlaka ya mapato na maafisa wa TRA nitakuwa nakiweka wazi ili nyinyi waandishi wa habari mfahamu na vyombo vya habari vifahamu, kwa sababu nyinyi ndio mko katikati yetu kwa kupaza sauti kwa umma ili Watanzania wajue na ulimwengu ujue. Kwa ndio maana leo nikaamua tena niwasumbue, niwaite ili mjue kinachoendelea.
Okay, na pengine haujawahi kumuona hata mara moja wakati wa pilika zako za TRA?
Yaani hii miaka mitatu, tuseme sasa hivi ni miaka 4, sijawahi hata siku moja kuonana naye wala kumuona wala hajawahi kunipigia simu wala kuniita. Na sio kwamba tatizo langu halijui, kwa sababu kitengo ni kile kile. Ina maana issue yangu anaijua. Na kama ingekuwa kwamba yeye ni kitengo cha upelelezi ambao wanatenda haki, 2016 mzigo wangu ulivyokamatwa, mimi nimefika kitengo cha upelelezi, nikamuona mkurugenzi, akamwita kaimu wake, tukakaa nao, nikawaelezea sakata la mzigo wangu, yule afisa aliyeomba rushwa na wale maaskari. Tena wao wenyewe wakakiri wakasema kwamba huyu askari, hawa askari na huyu afisa wanatakiwa wafukuzwe kazi. Sasa hawawezi kufukuzwa kazi kwa malalamiko tu ya mimi, kama ili ni waweze kuwawajibisha. Wao ndio walinishauri niandike barua, nimwandikie kamishina mkuu aliyokuwepo kipindi hicho Kichere. Nikishaandika barua ya malalamiko yangu nitaje na tuhuma zangu zote, halafu yeye sasa kamishina mkuu akitaka kuwasalimisha Atamuita kamishina wa forodha, akishamuita kamishina wa forodha basi then awaamuru anipe mzigo wangu, yawe yameisha. Akiona ni swala kubwa linamshinda, atalipeleka kitengo, ile barua ataipeleka kitengo cha upelelezi, wao wataifanyia kazi, wataniita mimi, watamuita yule afisa na wale polisi kwa mahojiano, baada ya kuwa mahoji na nini, halafu then hatua zichukuliwe. Lakini kweli niliandika ile barua nikaifikisha kwa kamishina mkuu, na ile barua baada ya kuifikisha, na kweli ile barua ikapelekwa kitengo cha upelelezi, na kweli hiyo kesi ikapelelezwa na askari wawili wa upande wa upelelezi. Aliipeleleza Tumaini, ajamaa kuna afisa mmoja anaitwa Tumaini na Mwaibaja ndio walipewa upelelezi. Walipeleleza kesi hiyo wakamaliza, faili wakakabidhi kwa mkuu wa kitengo cha upelelezi. Ile faili walipokabidhi hiyo 2000 na ngapi? 2016. Lakini mpaka hivi tunavyoongea lile faili langu lilifunikwa, yule afisa wa TRA hakuwajibishwa, wale mapolisi wa kuwajibisha, mpaka tulipokuja kufikia mkutano sasa rais akatoa maamuzi. Kwa ndio maana leo wamenisikitisha, kwa sababu hata swala la kwanza liliwashinda. Sasa nashangaa wanaingilia ili swala la kodi, sijui lenyewe litamsaidia nini.
Kwa nini labda haukupata nafasi au kutaka kabisa kukaa kuwasikiliza kuhusiana na hicho walichokuitia?
Yaani hii barua wakati naipokea kwanza mimi nitarajia kwamba kulingana na mgogoro tulionao, nilijua ni barua nimeletewa sasa labda nikasaini, wamemaliza kupiga hesabu ili mimi sasa naenda kusaini malipo yangu yafate. Sasa na kwenda kufika pale nakutana na kitu kipya kwamba wanataka wajue ulipaji wangu wa kodi. Ina maana yeye ana miaka 20 yuko kwenye kitengo cha upelelezi, wakati yeye anasimamia habari za walipa kodi, ina maana hajui mimi nalipaje kodi. Kodi za kwenda kuhojiana leo, ina maana kwamba kwenye system hakuna. Mambo ya kodi ni akiingia kwenye system anaangalia mimi nilikuwa nalipaje kodi. Kwa hiyo hii ya kuniandikia barua sio dhamira kwamba eti anataka ajue ninavyolipa kodi. Kama kweli ana miaka 20, ina maana miaka 20 anafanya kazi gani ofisini? Siache kazi sasa ya upelelezi. Kama unaweza kukaa miaka 20 halafu hufuatilii wafanya biashara, sina maana hata hicho kitengo ukifanyi hukitendei haki. Ina maana hujui wajibu wako.
Kwa nini unahisi kwamba wale wengine ambao walikuwa wamekubaliana kuja kufanya kikao na wewe hawakutokea?
Naona wameniokopa kwa sababu walikuwepo pale ofisini. Hebu fikiria, nimekaa chumba, nimefungiwa kwenye chumba masaa mawili, lakini hakujitokeza hata mmoja, na amewafuata zaidi ya mara 4 ili waje wafanye mahojiano na mimi, lakini akawa anarudi peke yake. Ndio maana baada ya kuona masaa mawili amepita na wote wako pale pale, ingekuwa ni mtu alikuwa anatoka labda kitengo kingine au idara nyingine nje ya pale makao makuu, ningeendelea kuvumilia. Lakini sasa walikuwepo pale pale, lakini wakaokopa kuja kufanya nini? Kufanya mahojiano na mimi.
Hauoni kwamba labda pengine waliamua kupisha baada ya kuonekana kuwa umekuwa mkali kwa messenger wao wa kwanza kuja kukaa na wewe?
Mimi sikuwa mkali, nilivyovihoji vilikuwa ni mambo ya msingi, kwa sababu nimemuuliza, samahani, nataka nijue wewe una muda gani kwenye kitengo cha upelelezi kama mkubwa? Akaniambia na zaidi ya miaka 20. Nikamwambia hasa huoni kama ni aibu kwako miaka zaidi ya 20 hukuwahi kuniita ukanihoji, umenelewa? Leo nina mgogoro na nyinyi halafu ndo unaniita unihoji, si unaona kama unanitisha? Kwa hiyo sasa kama labda inaonekana labda kwa sababu wao wale wamesoma, mimi sijasoma. Nilikuwa nahoji tu hayo, elimu yangu kila siku naiwekaga wazi, ni darasa la 7 failures. Umeelewa? Sasa labda huenda labda kitu nilichokihoji kilikuwa labda kwenye taaluma ya wasomi. Labda kwa elimu walizonazo waliona labda nimehoji kitu ambacho kina nini? Kina mantiki kubwa. Ndio maana labda wamehofu wale wenzake kuja kusema wafanye mahojiano na mimi.
Wito wako kwao ni nini? Wito wako wewe kwao ni nini?
Yaani wito wangu kwao wao, nataka yani wanielewe. Sihitaji kusumbuliwa na afisa wa TRA yoyote yule wakati bado na mgogoro unaoendelea. Kwanza naomba watekeleze kurejesha mali zangu ambazo wanazo wao, halafu then mambo mengine kama kuna mambo yanayoendelea yaendelee. Na pia naomba yani hili swala la kwangu, kama wangekuwa ni maafisa ambao wenye elimu ambazo wanazitendea haki, kitendo cha mimi kuelezea sakata zima na mgogoro uliopo baina ya mimi na mamlaka ya mapato kwao, nilifikiri wamepata semina ya sasa ya kujifunza warekebishe makosa yao. Umeelewa? Nimelizungumza, nimeliweka wazi kwa nia njema. Sasa ilitakiwa wao mamlaka nzima ya TRA, ya mamlaka mapato, issue yangu mimi kwao ilikuwa ni funzo, ilikuwa ni semina ambao warekebishe makosa yale ambao wanayafanya ili warudi sasa kwenye msimamo ambao uko rafiki. Kwa sababu sisi, mimi ni mfanyabiashara na sio peke yangu, tuseme wafanyabiashara wote Tanzania, inatakiwa wao maafisa wa TRA, mamlaka mapato, inatakiwa sisi tuwe marafiki. Lakini sasa wao wamegeuza kuwa sisi maadui. Sasa tutajenga nchi kweli kwa mfumo kama hii? Mimi la kumalizia tu nilikuwa naomba tu kuanzia sasa waache kunisumbua kwa sababu tayari walishaniumiza.
Waniache kunisumbua, ila watekeleze tu kilichoko mbele yao mimi na wao. Wapige hesabu ya fidia kama walivyoelekeza Mheshimiwa Rais, wanilipe haki zangu tu. Hakuna chochote ambacho nachotakiwa mimi niwalipe, kwa sababu mimi ndo nawadai. Umeelewa? Ndio maana nimekuambia hivi, deni ambalo nalijua nadaiwa TRA tena ambao wamenisababishia wao kwa kuzuia mali yangu na kuiba mali yangu haizidi milioni 3, ndio deni wananidai. Sasa hiyo milioni 3 siwezi kuilipa. Wao natakiwa wakamilishe hesabu zao, wakishapiga hesabu zao wanilipe cha kwangu, halafu mimi nitalipa madeni. Kutoka mwanzo nilikuwa sidaiwi. Kwa nitawalipa madeni yao. Lakini hao wanaotaka kuyazua ni ya kwao, ambao kama sasa yapo watanipeleka mahakamani. Ila hakuna chochote, kwa sababu nimesema kwamba na uzuri, wakati nimeanza mgogoro, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipoingilia kati, nikapewa mzigo wangu kwa ajili ya kuja kwa ni mali haiuziki, kwa kuendelea kuanza sasa biashara. Nilienda kumuona meneja mkoa wa Ilala. Nikamwambia sasa nataka kufanya biashara tena. Mimi hapa sina msingi, hela yangu yote mmeziwia nyinyi, mnayo mmeichukua. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba nifanye biashara pasipo kubuguziwa na mtu, naomba uniangalizie deni langu nadaiwa shilingi ngapi. Kwa sababu tayari na miaka 3 sifanyi biashara. Kwa hata kwenye makadirio nilikuwa naenda kwenye makadirio na nikadiria, lakini kwa sina uwezo wa kulipa. Nikamwambia iwekeni kwenye system ili iwe kwenye kumbukumbu. Tutakapomaliza mgogoro mimi na nyinyi niwalipe madeni yenu.
Sisi kwenye kile ambacho amekizungumza hatuna cha kuongezea, isipokuwa tu kama ilivyo kawaida yetu tutawatafuta watu wa TRA ili pia waweze kutuambia kwenye sakata hili na hatua ambayo wameifikia. Je, malengo yao ni nini? Kumlipa au kuendelea na taratibu zao za kudai kodi na mambo mengine? Naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV Online.